Sheria ya ndoa, kwa sababu ndoa ni agano, na agano lolote lazima damu imwagike. Hakuna agano linalokamilika bila damu. Tunaenda vizuri? Sasa binti anapoolewa, ule ubikira wake ukiwa umetoka, maana hapo hakuna agano la ndoa. Ndoa yake ilikuwa na yule wa kwanza aliyemjua. Kwa sasa huwa tunafanyaje? Naambia ingia toba, alafu iite damu ya Yesu isimame kwenye hiyo engo, kwa sababu ya kwako haipo. Sasa ndoa lazima ifungwe na lazima iwepo damu. Sasa ya kwako haipo, lazima tuiweke Mnazareti. Na kwa kuwa yeye huwa anaturehemu, basi anatusaidia. Nimejaribu kukwambia hilo, na hili vazi basi na wewe litakase liwe jipya tu kwa imani. Wangapi mmenielewa? Ndio maana kuna majira huwa naongeaga na hawa walezi, wao wanakaa na mabinti kuwafundisha wanaokuwa namna ya kutunza usichana wao. Kuna thamani na kuna maana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ndoa za siku hizi hazidumu. Umenisikia? Hazidumu kwa sababu tayari wameingia kwenye ndoa sio fresh, wameingia na mtindi uliochacha. Kwa wewe ambaye hujamjua mume, jitunze. Kuna maana na kuna faida. Jitunze. Haleluya. Tumeelewa.